Anataka kuniangamiza. Nyosha.
Mke wangu, nadhani mimi nimekuita hapa kwa jambo la muhimu sana ambao napenda niongee na wewe. Na jambo hilo sio lingine isipokuwa nilikuwa nataka kuambia kwamba nimeamua kuacha kazi.
Eh? Unajua mume wangu, mimi na yeye hatujafanyaga utani hata siku moja.
Mke wangu, huu sio utani. Niko serious kabisa. Siwezi kukuita tukakaa hivi kwa ajili ya mambo ya utani. Nimekuita hapa ili nikueleze kwamba nimeamua kuacha kazi.
Kwani mume wangu, kuna shida gani huko kazini? Eh? Niambie, mimi ni mke wako. Kama kuna tatizo lolote, niambie na mimi nijue. Shida ni nini?
Hapana. Hili ni jambo ambalo limetoka moyoni. Kama umewahi kusikia habari za Yona kwenye Biblia, si umewahi kumsikia yule Yona aliyekimbilia Tarshishi? Lakini akamezwa na samaki, baadaye samaki akaja akamrudisha. Alipomrudisha nini kilitokea? Na Yona kwa nini alikimbia? Manake Yona alikuwa ametumwa kuhubiri habari za Mungu, lakini mwisho wa siku alikimbia. Lakini pamoja na kukimbia kwake alirudishwa kule. Na baadaye Yona alitii na akaamua kufanyaje? Kuhubiri neno la Mungu. Mke wangu, kama vile zilivyo habari za Paulo, nadhani umeshawahi kusoma kwenye Biblia, ambapo hapo awali tunaona Paulo pia alikuwa ni mtu ambaye hapendi sana maneno ya Mungu, pamoja na kwamba Mungu amekuwa akimuita mara nyingi kufanya kazi yake. Lakini tunaona Paulo alikuwa hapendi kabisa, kiasi kwamba alikuwa akiwaua watumishi wa Mungu waliokuwa wakimhubiria, tumeona. Lakini mwisho wa siku tunamwona yule Paulo mwenyewe alikuja kuokoka, akaamua kwanza yeye mwenyewe ndo akawa mtu wa kwanza kuhubiri habari za Mungu, na akaachana mambo yake yote aliyokuwa anayafanya aliyokuwa akimuingizia kipato.
Hivi mume wangu umechanganyikiwa wewe? Umelogwa? Eh? Sasa umeacha kazi, utafanya kazi gani?
Mke wangu, nataka kufanya kazi ya kumtumikia Mungu.
Yaani mume wangu, tutakula nini? Eh? Nishazoea mimi maisha ya raha humu ndani. Eh? Kwa nini lakini unaniambia tu umeacha kazi unamtumikia Mungu?
Mungu atatulisha.
Hebu usiniambie maneno yako hayo mimi. Sasa ndaishije haya maisha jamani mimi eh? Mume wangu. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Eh? Nitaishije mimi? Vikoba sitacheza tena jamani. Eh? Kwa nini? Maisha yangu yatakuwa magumu jamani. Hebu badilisha mawazo yako hayo mume wangu. Ah.
Dola rafiki yangu, unajua mimi nakufahamu vizuri, tumekuwa wote, tumecheza wote. Ukiwa tofauti mimi najua ndani ya hizi siku mbili hauko sawa rafiki yangu, yaani hauko sawa kabisa, au bado umenikasirikia kuhusu ile swala langu la mimi kuanika nguo yangu ya ndani nje, lakini nilikuomba msamaha, bado umenikasirikia.
Usijali rafiki yangu, sina kinyongo kabisa na wewe, ila tu kuna kitu kinanisumbua. Yaani usione nimekaa humu ndani, yaani akili haiko hapa. Hivi unaweza kuamini kwamba mume wangu ameacha kazi?
Ameacha kazi?
Ameacha kazi? Sababu za kuacha kazi sizielewi. Mara mimi nataka kuwa mchungaji, si nataka nianze kuombea, si nianze kufanya nini? Yaani simuelewi kabisa, ananichanganya. Yaani nikianza kukumbuka na kikoba kule nadaiwa. Eh? Nina mchango ule wa kufa na kuzikana. Kwa hapa akili yangu imevurugika kabisa. Yaani sielewi. Eh? Yaani huyu mwanaume ameamua mimi kunizalilisha. Sasa nitamkomesha, nakwambia, yani siwezi kumwacha hivi hivi. Atakuzalilisha mimi? Ataona upande wangu wa pili. Yaani atajuta kwa nini ameacha hii kazi, akakimbia hiyo kazi anataka kuifanya yeye.
Labda mimi sio Dola. Yaani haiwezekani. Yaani haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa. Nitakachomfanyia hata amini.
Dola, nikupe tu pole rafiki yangu. Najua unapitia wakati mgumu na amekuweka katika mazingira magumu kiasi gani. Lakini usijali. Mungu atakufanyia wepesi katika hili jaribu. Mimi naamini utashinda rafiki yangu.
Asante rafiki yangu.
Majaribu yamenizingira mtumishi, nikihubiri injili kwa moyo wa kweli. Kila nikisimama, pepo wananivuta chini. Ee Mungu nisaidie, nguvu zinaisha pole pole. Changamoto naona kama mlima mbele yangu, naomba niepukane nazo, isivunjike moyo. Wakati mwingine najiuliza kimoyo moyo, je, bado niko sahihi kwenye wito wangu?
Mke wangu, tangu nimekuoa, hata kabla sijakuoa, tangu nimeanza kukufahamu sijawahi kuona umevaa kivazi cha namna hii.
Yameniandama,
Hivi nini kimekukuta?
huduma
Nguo mbona ya kawaida sana hii? Eh? Alafu sipende kufuatilia mambo ya wanawake. Fanya kazi zako, mambo mengine yatakuumiza kichwa bure.
nyosha mkono wako Mungu wangu. Majaribu yameniandama, huduma.
Dr. Heri. Dr. Heri. Umeamkaje Dr. Heri?
Salama. Na wewe?
Nimeamka poa. Karibu chai.
Asante. Wife yuko wapi?
Ametoka, ameenda saloni.
Hivi Jeni, wewe ndio umemweleza mume wangu kuhusu mimi kutoka hapa kwenda saluni?
Ndiyo, aliniuliza uko wapi. Unafikiri mimi ningemwambia nini? Au ningemwambia kama umeenda kwenye mambo yako?
Mambo yangu mimi hayakuhusu kumweleza mume wangu. Sasa unafurahi tunavyogombana humu ndani, si ndio?
Dola, umeenda mbali.
Halafu jukumu la kumwandalia chai mume wangu ni la kwangu, wewe halikuhusu. Tena hiyo mwanzo na mwisho, sitaki lijirudie. Sasa uje ulale na chumbani kwa mume wangu. Mpuzi wewe.
Wow, Dr. Heri. Moja kati ya siku nilizowahi kushuhudia kwenye macho yangu basi ni leo.
Umefanya nini siku ya leo?
Hakika unajua kupangilia mavazi yako. Ukilinganisha na mwili wako mzuri, umependeza sana Dr. Heri.
Asante. Najua sio rahisi kunielewa kama ambavyo umekuwa unielewi hapo awali nilipokuwa nikikupa habari za kazini.
Leo nataka kuniambia nini mume wangu? Binafsi kama hutaki kurudi kazini, hakuna nitakachokuelewa.
Hapana mke wangu, sio swala la kurudi kazini. Ila nimepigiwa simu na mkurugenzi, kuna mambo ambayo alikuwa anataka kuniambia. Ila hii imetokana na mimi kuacha kazi katika hiyo ofisi, hivyo wamenitaka kurudisha mali zao zote za ofisi ndani ya masaa 72.
Ni mali gani hizo?
Ni mali zote tulizonazo, ikiwa ni pamoja na nyumba, gari.
Tutaishi wapi sasa?
Majaribu yameniandama, huduma inaharibiwa, mtumishi wanataka kuniangamiza. Nyosha mkono wako Mungu wangu, majaribu yameniandama, huduma.